Bana, mafanikio yanapokuja always huwa yanakuja kwa wakati sahihi na baraka nyingi zaidi, na mwisho siku utajikuta tu kuna mazingira fulani hivi yanakuwa yana change kila siku, na mwisho siku unaona kama unazidi kuexcel siku moja na siku nyingine ambayo inakuja, unaona unazidi kupanda zaidi viwango, na ndo hichi ambacho kimeendelea kutokea kwa mwanadada ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi katika industry ya Bongo Flava na kuendelea kutuwakilisha pia katika level nyingine haswa ndani na nje ya kimataifa. Nikimzungumzia Zuchu ambaye yupo katika record label kubwa zaidi ambayo inapatikana hapa Tanzania, lakini pia ni kubwa zaidi hata nje ya mipaka Tanzania, nikizungumzia Afrika kiujumla. Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya Idi na ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa inaheshimika sana, lakini pia ilikuwa na vibe la kiutofauti. Lakini katika ulimwengu wa kimtandao always mambo huaga ni mengi sana yanakuwa na happen, na siku ya jana bana, hiyo hiyo Diamondplatnumz aliweza kutease out kuweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa akifanya vizuri haswa katika digital platform mbalimbali, na way back tuliweza kuona kwamba ngoma yake ya Sukari ilifikisha views milioni 100, lakini this time around views tena wamefika milioni 30 katika ngoma mpya ambayo inaitwa Honey tangu alipoitoa mpaka sasa hivi. So hilo vibe bwana Zuchu aliweza kuliunganisha na vibe la Idi na kuweza kusherekea, na kitu alichokifanya kiukweli nyumbani kwake kimeweza kuwafunga midomo watu wengi sana na kuweza kuona kwamba hii kweli ilikuwa ni furaha ambayo imepitiliza, na kama unavyojua kwamba furaha ikipitiliza always, basi unaweza kufanya vitu ukaharibu au sometimes ukafanya vitu ukazidi kufanya kitu bora zaidi. So yeye bwana alifanya kitu ambacho of course mpaka watu wengine wakapatwa na mshangao kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kimeweza kutokea pale nyumbani kwake, kwa sababu of course ilikuwa ni siku ya Idi, so watu wengi walikuwa wamekuja pale kwake kuweza kuenjoy na kuweza kufurahia kwa pamoja kumaliza mfungo wa Idi, lakini pia kukaribisha ulimwengu wa kibiashara mwingine, kwa sababu yeye ni artist of course, na this time around kumbuka kwamba akishamaliza mfungo wa Idi wa artist wengi wataanza kutoa mziki burudani, kuanza kutuburudisha na vitu kama hivyo, ili watu waendelee kupata burudani, lakini pia wale wenye business mbalimbali kama za clubs waendelee kufanya biashara katika namna yao, kwa sababu msanii asipotoa ngoma basi hata watu wanapoenda clubs hawatopata ile vibe au energy ambayo ni nzuri. So of course this time around the time ambayo dirisha la wasanii linaendelea kufunguka na mziki ukatolewa mziki bora zaidi. Ndio maana Zuchu alikuwa na vibe kuweza kusherekea kwanza kumaliza mfungo wake, lakini pia alikuwa na vibe kusherekea ngoma zake ambazo anatoa, anaona zina mapokeo mazuri zaidi na zimekuwa zikipokelewa kwa ubora zaidi na mashabiki wake ambao wamekuwa wakimfuatilia. That's why tunaona views zinazidi kupanda, numbers zinazidi kuongezeka siku hadi siku, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. E bwana, hii kitu imeweza kumfanya pia Diamondplatnumz kuweza kuona kwamba da, kweli Zuchu basi siku jana alikuwepo katika emotions ambazo ni tofauti zaidi, alikuwepo katika ulimwengu ambao ni wa kiupekee yake zaidi, yani ni sawa sawa na mfano ambaye mtu ameweza kutumia kilevi ili kuondoa stress. Kwa vile ambavyo anakuwa anajiona yupo katika sehemu fulani ambayo sio ya kawaida, so vitu ambavyo anakuwa anavifanya anaweza kavifanya vitu ambavyo vikaharibu au vikaweza kujenga kwa asilimia fulani. So nyumbani kwake bwana kuliweza kuchanganya zaidi, lakini kwa Diamondplatnumz pia bado alikuwa na picture ya yule kwamba ni mtu ambaye ana furaha zaidi kutokana na kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kuweza kuposti kuonesha kwamba nyimbo ya Zuchu ya Honey imeweza kufikisha views YouTube milioni 30, lakini pia hata kwenye Boomplay pia juzi kati aliweza ku be qualified katika gold, umeona, yani kuonesha kwamba albamu yake imeweza kufanya vizuri zaidi kufikia gold, unaona. Kwa katika mitandao yote hiyo, platform zote hizo amekuwa akitisha sana Zuchu. So kwa Diamondplatnumz alipokea kama ni vile mtu ambaye amemwona yupo katika shangwe ambalo ni kubwa, lakini vile vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelea pale ndivyo ambavyo kidogo viliweza kumstajabisha na kuweza kumshangaza, kuweza kuona kwamba da, ni nini tena hichi ambacho anakifanya, kwa sababu ni kama furaha vile imeweza kuvuka viwango, kuvuka expectation ambazo alikuwa nazo. So kwa Muda mfupi ameweza kufanya vizuri, kwa muda mfupi ameweza kuishika game, kwa muda mfupi ameweza kuweka mizizi ambayo ni mikubwa sana katika game. That's why tunaona anazidi kuexcel kwa kiasi kikubwa sana, na hivi ndivyo ambavyo amekuwa akifanya katika mziki wake. That's why Diamondplatnumz ameona sio mbaya kwa kitu alichokifanya bwana cha kuweza kuvibe sana kiasi kwamba na kujikuta anaanza kuongea maneno ambayo yalikuwa sio maneno fulani ambayo kiukweli yalikuwa hayafai, haswa alipokuwa anamzungumzia mamake Diamondplatnumz. So katika vibe lile na energy alikuwa anazungumza baadhi ya maneno ambayo mengi alienda kumuhiti mamake na Diamondplatnumz, na mwisho wa siku yakaonekana kama vile hayakuwa sawa kwa kiasi fulani, lakini Diamondplatnumz kwa kuwa naye alikuwepo katika eneo lile bwana, kwa baada ya kusikia aliweza kutransform tu kuona kwamba huyu mtu bwana alikuwa katika sehemu ambayo ni ya kiutofauti, yani ki mindset, kiakili. That's why akashindwa kujicontrol zile hisia ambazo yuko nazo, akazungumza vitu kama hivi ambavyo of course sio vizuri kwa kiasi kikubwa sana, lakini vimekuwa vikiathiri sometimes kwa namna ambavyo mwingine ataweza kupokea. Akipokea vibaya, basi ugomvi unaweza ukaibuka, lakini kama akipokea vizuri, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika. That's why Diamondplatnumz alimuwahi sana mamake mzazi ili kuweza kuhakikisha kwamba anamshauri vizuri ili aweze kupokea katika namna ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeenda kumfanya pia hata Zuchu kuweza kupata energy ambayo ni ya kiutofauti zaidi, sababu hii energy inaenda ku dedicate katika game ambapo soon inapoanza, wasanii wanapoanza ku drop out ngoma zao ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Tunaona Diamondplatnumz anaweza ku tease out ngoma yake inaitwa Bayeleke ambayo amekuwa akiionyesha ni bonge moja la mapiano ambalo amefanya Stukiz. So hizo zote zinaenda kutolewa kuanzia sasa hivi ambapo mwezi wa Ramadhani umeisha. So kutakuwa kuna competition ambayo ni kubwa sana, ushindani mkubwa sana, lakini all in all kila kitu ni kwamba wote, kila mmoja apate mkate wake kulingana na size yake. So kwa Zuchu ameona kufanikiwa huku ambako amekuwa akikupata, basi kunampa energy ya kiutofauti zaidi kuweza kudedicate kwamba this time around ambapo anaingia katika game hii upya, basi atatoa mahits ambayo atakuwa ni vizuri zaidi, lakini pia atakuwa yuko na vibe na energy ambayo ni ya kiutofauti zaidi, na kuwafanya pia mashabiki kuweza kuenjoy na kula kile kitu ambacho wanakuwa wanastahili kwa muda muhafaka, kwa sababu wameweza kusubiri takriban mwezi mmoja, hakuna dropouts ya ngoma yoyote, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Lakini pia hata kwenye Instagram page yake pia aliweza kufuta kila kitu kuweza kuonesha kwamba ataanza upya, na upya huo ameanza kukuposti mafanikio katika digital platform. Tumeweza kuona Sugar, Sukari ameweza kuiposti ilipofikia milioni 100, lakini pia kaja akaiposti Honey, lakini pia akaposti Boomplay account yake kwamba streams zimeweza kufika kiasi fulani mpaka kabisa certified gold. Hivyo vyote amekuwa akiviposti this time around kuweza kushow up kwamba kuna greatness fulani ambayo amekumbana nayo aloipata. So for this time around ni kama ahadi hivi anaitoa kwamba kutoka kuna hits mbaya zaidi ambazo zitakuwa zinatoka na zitakuwa zinafanya vizuri zaidi na kufanya pia mashabiki waweze kuenjoy kwa kiasi kikubwa sana, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki tunakuwa tunapenda, kwa sababu tunapenda mziki ambao ni mzuri zaidi, lakini tunapenda vitu ambavyo vinakuwa vya kitofauti vyenye creativity ambavyo ni kubwa sana, kwa sababu creativity without business ni kama hamna kitu, lakini hivi business without creativity ni kama hamna kitu, lakini creativity with business kitu kinakuwa kina happen vizuri zaidi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.